TEPSI EVANCE, mchezaji wa KMC ambaye amesababisha goli la pili ambalo lilikuwa goli la kusawazisha mbele ya Simba Sports, na mchezo umetamatika 2-2 kwa timu zote. TEPSI, mambo vipi?
Poa poa.
Hongereni na poleni kwa mchezo.
Asante sana.
Tueleze kwanza furaha yako mara baada ya kuingia na kubadilisha ubao wa matokeo na kuondoka na alama moja mbele ya Simba.
Furaha yangu ni kwamba hatujapoteza mchezo. Kuhusu mimi kusababisha goli ni kawaida kwa mchezaji, kwa sababu mkipata matokeo ina maana kuna kitu mmekifanya kama timu. Kwa hiyo furaha yangu ni kupata pointi moja mbele ya Giant.
Ilikuwa ni mchezo wa namna gani dhidi ya Simba ambao walitoka kushinda mchezo dhidi ya timu kubwa Wydad, na leo amerejea kwenye ligi lakini mmeweza kubato nao?
Mchezo mgumu kwa sababu ukizungumzia Simba unazungumzia timu kubwa Tanzania na Afrika kiujumla, kwa sababu timu kubwa kama hiyo ukipata alama moja sio jambo dogo. Kwa hiyo tunafurahi.
Mwalimu alikuwa akizungumza na nini na wewe hapo, kwa sababu wakati unaingia kama kuna maelekezo alikuwa anakupa hivi kitu cha kwenda kufanya?
Alinielekeza namna plani yake ilivyokuwa inahitaji, aliniambia nitokee pembeni, nishambulie kutokea pembeni. Kwa hiyo sikuwa na budi kusikiliza kile alichoniambia kwa sababu ni kocha wangu, faza wangu kwenye mpira, kwa hiyo ananijua vizuri.
Ulikuwa ni mpira wa kurushwa kisha ukapiga shuti likababatiza kwenye mikono ya Ayubu. Target yako ilikuwa ni kulengesha mpira kwenye lango la Simba.
Target yangu ilikuwa kufunga, lakini kwa bahati nzuri kwangu au kwa bahati mbaya kwa kipa alitema na si kumalizia mpira. Kwa hiyo furaha yetu ni sisi ni kupata pointi moja katika mechi ya leo. Haikuwa rahisi, mechi ilikuwa ngumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi.
Mnamaliza mwaka mkiwa katika nafasi ya 4 ya ligi kuu ya NBC. Kwenu nyie kama wachezaji ni faraja kiasi gani? Mlishafungwa goli 5 na Azam, goli 5 na Young Africans. Leo mmekutana na Simba lakini mmesuluhu.
Kwanza ni furaha kwangu mimi binafsi, pia ni furaha kama KMC kwa sababu muunganiko wa timu yetu walikuwa wanaubeza, lakini kila siku zinavyozidi kwenda tunazidi kufanya vizuri, tunazidi kuapprove watu wrong. Kwa hiyo ni furaha, sio rahisi kufika top 4 kwa sababu kuna timu nyingi nzuri zinapambana na kila timu sasa hivi kwenye ligi inapambana kuhakikisha inafanya vizuri. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kucheza unatakiwa upambane uweze kupata pointi kusaidia timu yako, kwa sababu kwenye ligi kila mtu anapambana. Kwa hiyo ligi inazidi kuwa ngumu, na ukiangalia tunaenda raundi ya pili itakuwa ngumu zaidi, kwa sababu kila mtu ana struggle kutoa timu yake katika hali mbaya kwenda nzuri, na pia kuna wale walikuwa nzuri watakuwa under pressure kwa ajili ya kushuka. Kwa hiyo ligi itakuwa ngumu zaidi.
Michezo ambayo mmecheza imekuwa na ushindani kiasi gani, na ligi kwako msimu huu unaionaje kabla ya kurejea mwakani?
Michezo migumu kusema ukweli, kila mchezo unaoenda kucheza sio rahisi, iwe nyumbani iwe ugenini, unaona kabisa kila timu ina struggle kuhakikisha inapata pointi. Kwa hiyo sio ligi nyepesi wala sio michezo mepesi tunaokutana nayo, kuhakikisha tunafanya vizuri zaidi.
Nani ni man of the match kwa upande wako?
Mimi kama mimi man of the match nampa Dante.
Dante Andrew Vincent.
Yes. Yes.
Chikupe, kwa nini?
Kwanza ukifuatilia mechi zetu ni mchezaji pekee ambaye hakucheza kuanzia mwanzo, lakini akaja katika mechi mbili za nyuma na leo ya tatu, performance yake ni topu. Ukiangalia mchezo uliopita kacheza vizuri sana, ukiangalia mchezo huu tena umefuata top class kabisa. Kwa hiyo sio rahisi hujacheza mechi nyingi alafu unakuja kucheza mechi tena kubwa alafu kuonyesha performance nzuri, inakuwa kwa mchezaji inakuwa sio rahisi kabisa, lakini yeye kaweza kumaintain hapo hali kuweza kupata matokeo. Sio rahisi, ni ngumu. Anaonyesha uzoefu wake, anaonyesha yeye ni nani pale nyuma. Kwa hiyo kwangu mimi man of the match ni Dante.
Mlitamani kuchukua alama tatu mbele ya Simba na hata maandalizi yenu yalikuwa hivyo?
Yeah, kila timu inapoenda kucheza mechi na inajaribu au inahitaji kutafuta pointi zote tatu, lakini kwenye game situation ukiona hali imechange, hata ukipata moja unakuwa unashukuru, kwa sababu ni bora kupata kidogo kuliko kukosa kabisa.
Waambie lolote mashabiki wa KMC leo, kispika muona kama hakikuwa upande wenu.
Kispika kilikuwepo, lakini tu kutokana na utaratibu ulivyokuwa tukashindwa kukitumia, lakini tunawashukuru mashabiki wa KMC, sisi tupo nyuma yao, wao wanavyotusupport ndio sisi tunafanya vizuri, kwa sababu bila support huwezi kufanya vizuri. Sisi kama KMC wachezaji, technical bench pamoja na viongozi kwa ujumla tunawashukuru mashabiki kwa sababu nguvu wanaotumia ni kubwa kuja kutushabikia au kutusapoti. Kwa hiyo sisi tunapambana kuhakikisha tunawapa chochote ili wasijisikie vibaya wanapokuja kutusapoti, wazidi kupata nguvu waje kutusapoti kila siku.
Na mnawaahidi nini sasa mkirejea?
Tunaporejea tunawaahidi tena kufanya vizuri kila siku ili kuendelea kuwapa furaha.
Shukrani sana.
Asante sana.